Watu wengi wapenda burudani hapa barani Afrika, pasina shaka mnafuatilia vizuri hii reality show inayoitwa Young Famous and African, kutokana na wahusika ambao wako humo ndani, nadhani wengi wao ni maarufu. Imekuwa ni reality show maarufu zaidi kwa sasa hapa barani Afrika ambayo huwa inaonyeshwa huko Netflix. Season ya kwanza ziona ilitoka mwaka, ilikuwa ni March 18 ya mwaka 2022. Sasa season ya tatu nadhani watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu kubwa sana, na ladies and gentlemen, brothers and sisters, in good news kwenu nyinyi, Ijumaa hii itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2025, msimu wa tatu wa reality show maarufu zaidi kwa sasa hapa barani Afrika, naizungumzia Young Famous and African, inakwenda kutoka rasmi. Kuna baadhi ya masaa sijawaona kwenye ile trailer, official trailer ambayo imeachiwa na Netflix wao wenyewe. Mtu kama Bonanga ambaye alikuwepo kwenye seasons zilizopita, mtu kama Andile pia sijamuona kwenye hiyo trailer. Sasa sijui hayupo kabisa au anaweza akawepo, sijui. Nadhani Ijumaa tutapata majibu sahihi zaidi. Ile inaonekana dhahiri shairi kwamba sasa hivi itakuwa ya moto sana. Itakuwa ya moto. Kuna wahusika wapya pia wameingia, mtu kama Shakibu ambaye ni mume wa Zari the Boss Lady, Andile pamoja na wale baby mamas wake wote sijawaona. So kuna Shakib, huyu ni ingizo jipya tuseme, na kuna mwingine nahisi mmoja, sijamkalili vizuri. Kwenye hii official trailer baada ya kurushwa tu na Netflix wao wenyewe, naona watu wengi wamemwonea huruma LUIS Munana aliyewahi kuwa mpenzi wa Wema Isaac Sepetu. Unamkumbuka FANTANA? FANTANA ni kama amemkejeli hivi LUIS Munana. Kwenye hiyo trailer anasikika akisema kwamba I'd rather drink my own urine before I sleep with Louis. Kwamba ni bora anywe mkojo wake yeye mwenyewe kuliko kulala au kutembea na LUIS Munana. So inaonekana dhahiri shairi kwamba sio aina ya mwanaume ambaye anavutiwa naye. So yeye amevutiwa na Diamond Platnumz, aziona kwenye season iliyopita ya pili, wakapigana paka makisi manini, ilikuwa deep kiss, Diamond Platnumz akaenjoy. Lakini LUIS Munana sio aina ya wanaume ambao FANTANA anawapenda. So ni heri anywe mkojo wake yeye mwenyewe kuliko kulala au kutembea na LUIS Munana. So ni kama amemdisrespect. Ni kama mwanaume ukiambiwa hivyo unajisikiaje? Kingine kikubwa zaidi ni Diamond Platnumz kusema kwamba Zari, Diamond anahisi kwamba Zari bado anamtaka. Kwenye hiyo video Next DJ anasikika akiongea kwamba Diamond feels Zari still wants him, kwamba Diamond Platnumz anahisi Zari bado anamtaka. Na Diamond akakazia sasa. Diamond kuna mahali akakazia she wants me, alafu akacheka, then akasema she can't resist. Kwamba ananitaka ndio, na hawezi akalipinga hilo. Anaweza akalipinga kwenye hadhara au kwenye mbele za watu, lakini ndani ya moyo wake Zari anajijua still bado anamkubali mwamba. Sijui mambo yatakuwaje kuwaje, I say. Kitu kingine kikubwa ambacho kwenye trailer nahisi watu wengi wanakisubiria kukiona ni uhusika wa nani, Shakib. As long as ni reality show, tutegemee kuona mengi kutoka kwenye hiyo reality show. Shakib kuna namna kama hajiamini hivi. Amemuoa Zari lakini still up to now bado hajiamini hivi. Kuna muda anamwambia Zari, don't make me feel disrespected. Alafu Zari kuna muda anamwambia, akamchana ukweli, akamwambia kwamba I am married to you but you don't trust me, kwamba nimekubali kuoana na wewe, so it means nakupenda, lakini kuna namna kama you don't trust me, yani kuna namna kama bado uniamini. Kwa nini? So anamtaka Shakib ajiamini as a man, ajione ameokota dodo chini ya mpera, right? So tusubirie tuone mambo yatakuwaje kuwaje kwenye hii season ya tatu, lakini ni ya reality show ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na watu walio wengi. Kama nawe pia unaisubiria hii reality show, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Nimekupa dondoo kwa ufupi sana kuhusiana na kile ambacho kimo humo ndani. Mr. MIDDLE Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.
Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Ona Sasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install app ya Ona Sasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middle Simba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middle Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
Not scared of fear itself.
Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Ona Sasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install app ya Ona Sasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middle Simba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middle Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.